Baada ya kumaliza kuitazama video hii, kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Tafadhali naomba unisaidie kusubscribe, ulike, ucomment na ushare channel yangu ya Mabuti TV. Mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Bwana, leo nimekuja maeneo ya Tegeta Nyuki. Sawa eh? Nimepigiwa simu na huu binti hapa, umeona eh? Ameniambia kakangu Mabuti, kuna changamoto yangu naipitia, nahitaji uje kama itawezekana, umeona, uje unisaidie kwa namna moja ama nyingine, umeona eh? Sasa leo nimekuja hapa, lakini nikimwangalia huyu binti, umeona muonekano wake inaonekana kabisa ni bado mdogo. Sasa na yeye ndo amesema, ndo alonipigia mimi simu, ana tatizo gani, ana kilo gani? Kwa hiyo mimi sijui na wewe mtazamaji haujui. Kwa hiyo baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tuone huyu binti ana shida gani na tunaweza kumsaidia kwa namna gani. Umeona eh? Binti, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nairat.
Nairat.
Eh.
Ah, oh, wewe ndio ulionipigia mimi simu, si ndio?
Ndio. Ndio mimi.
Ah, sawa, mimi ndio Mabuti OG, umeona eh, na nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Na kama kuna changamoto yoyote kama vile ulivyoniambia, umeona eh, basi mimi nakusikiliza na nitaangalia namna gani ya kukusaidia katika changamoto yako. Sawa eh?
Sawa.
Kwa relax, usiogope chochote, zungumza kero yako yoyote ambayo inakusibu, umeona, ili nijue mimi naweza kukusaidiaje.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo nakusikiliza, ulikuwa na kero gani? Ulikuwa na changamoto gani?
Kwanza nashukuru kusikiliza wito wangu. Mi nina shida nyumbani, naishi na mamangu na babangu, lakini babangu yeye anafanya kazi ya kuendesha malori na anaenda mbali sana.
Naomba ongea sauti kidogo, sawa, ukiwa unaongea, kwa sababu watazamaji na wao wanakusikiliza, kwa sababu na wao waga wanatoaga mchango wao, mawazo yao, umeona eh? Kwa hiyo jaribu kuongea kwa sauti kidogo eh?
Sawa.
Haya, usiogope.
Naishi na babangu na mamangu, lakini mama si mama mzazi, ni mama mlezi.
Mama wa kambo.
Eh. Babangu yeye anafanya kazi ya kuendesha magari malori. Huenda mbali sana Kenya, Uganda, huweza kukaa hata miezi miwili mitatu. Basi mi huwaga ananiachaga na mama wa kambo naishi naye, lakini mama huyo haishi na mimi vizuri. Mama huyo ni ananitesa sana. Hata kipindi nasoma alikuwa hanipi hela. Nimefeli mitihani ya darasa la saba kwa sababu ya mawazo na changamoto ninazopitia nyumbani kwa yule mama. Na hata nikijaribu kumweleza baba, lakini huwa hanielewi, hanisikilizi.
Ah, kwa hiyo yani wewe mamako mzazi anaishi wapi?
Mamangu mzazi mimi sijawahi kuwasiliana naye na wala simjui, na hata nikimuuliza baba huwa aniambia, ananiambia kwani hapa uishi vizuri? Ni hivyo.
Pole sana na mtoto wake ipo sana huyo umri wake?
Eh.
Ni wa kike au wa kiume?
Ni wa kike.
Pole sana na nyumbani hapa ni wapi?
Nyumbani ni mtaa wa kule.
Mtaa wapi?
Ni mbali kidogo eh. Na ndio maana nimekuita hapa mbali na nyumbani, sitaki mtu yoyote ajue kama nimekuita ili unisaidie.
Sawa jamani, watazamaji, nadhani mmesikia kilio cha huyu binti. Umeona, sitaki kurudia sana, japokuwa mashabiki zangu huwaga mnanisemaga Mabuti unarudia anachokizungumza mteja wako au nani mshtaki wako. Sasa leo nitajaribu kidogo kunyosha alichokizungumza huyu binti. Anasema yeye anaishi na mama wa kambo, umeona, lakini pia anaishi na babake mzazi. Babake mzazi anafanya kazi ya kuendesha malori nje ya nchi. So huyu binti anapitia changamoto kwa yule mamake wa kambo. Umeona, kuna wakati anashindwa kula kwa wakati, umeona, hata alivyokuwa anasoma alifeli kwa sababu ya mawazo na changamoto ambazo anazipitia kwa mama yule. Umeona, sasa mimi nataka nikuulize binti, unataka nikusaidie kipengele gani sasa hapo? Wewe zungumza, usiogope, mimi niko hapa nikusaidie kuzungumza na huyo mama uishi naye kwa amani, au nikusaidie kitu gani?
Nataka unisaidie Ukaongea na yule mama kama kuna uwezekano niishi naye vizuri, sitaki kunyanyasa kama anavyonyanyasa. Nataka niishi vizuri kama binti yake.
Na hivyo ninapozungumza babako yupo huko Kongo, sijui wapi.
Ndiyo, na yupo nyumbani, yupo Kongo.
Ah, sawa. Na hii simu hii ndio simu yako ambayo unatumia?
Eh, nilinunulia baba.
Kwa hiyo hauna namba nyingine ya ndugu yako yoyote?
Ninayo, ni ya bibi.
Ya bibi yako?
Eh.
Bibi yako mzaa baba au mzaa mama?
Mzaa baba.
Na ulivyojaribu kuzungumza na bibi yako kuelezea mkasa huu unaopitia kwa mama yako, alikuwa anakujibu nini?
Alikuwa ananiambia nisiende. Nilikuwa namwambia niende kwake, lakini alinikatalia, alisema nisiende mpaka baba arudi.
Sawa. Na baba yako ulishai kumwambiaga kwamba unataka uende kwa bibi na akakujibu nini?
Baba sikuwahi kumwambia bado.
Hujawahi kumwambia?
Mm.
Lakini unatamani babako akirudi umwambie kwamba unatamani kwenda kwa bibi kulingana na mateso unayopitia nyumbani?
Ndio. Ndio natamani iwe hivyo.
Sawa, lakini mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwanza nikajaribu kuzungumza na huyo mama yako wa kambo, nione ni kwa sababu gani anakufanyia hivi na kwa nini anakutendea unyama kama huu. Sina uhakika kwenye hilo kama kweli huyu binti anateseka, lakini kulingana na yeye mwenyewe amenihadisia, basi nalibeba hili, umeona, huyu kama mdogo wangu, umeona, nitajaribu kulibeba hili, mimi nitakusaidia, nitakuwa bega kwa bega na wewe, umeona, nitakwenda kuzungumza na huyu mama yako nijue chanzo ni nini mpaka anakutesa, kwa sababu hata kama ikawa sio mtoto wako halali, lakini tambua wewe ni mtoto wa kike, umeona, na yeye mama umezaa, sio vizuri na anaendelea kuzaa. Sasa kitendo cha kumnyanyasa binti huyu hata kama akawa sio mtoto wako, umeona, sio vizuri. Kama hivyo amefeli darasa la saba kwa sababu ya changamoto ya mawazo na manyanyaso ya huyo mama. Umeona? Sasa mfano ikatokea kwamba kuna mtu anataka kukusaidia, anataka kukusaidia ukaishi kwake, sawa eh? Akufanye kama mtoto wake, kama yani akufanye kama mtoto wake, baada ya kuzungumza na mama yako au na familia yako, bado akaendelea kuleta ukaidi na wakaendelea kunyanyasa, akatokea mtu anataka kukusaidia ukaishi kwake, uko tayari?
Ndio, niko tayari kutokana na manyanyaso ninayopitia.
Sawa, nadhani watazamaji mmemsikia, lakini watazamaji nahitaji na nyie ushauri wenu, mawazo yenu, huyu binti tunamsaidiaje? Si unanielewa eh? Mimi nimetoka Tabata nimekuja mpaka kumsikiliza na nimemuelewa alichokizungumza. Umeona, na nitaangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Sasa kama inawezekana, kama ni sasa hivi au baadaye, umeona eh? Au kesho nije kuzungumza na mama yako, umeona, na kama baba yako namba yake unayo, nilikuwa naomba nimpigie simu, umeona eh? Kwa sababu nje ya nchi najua lazima mpate WhatsApp. Sawa eh? Unipe namba yake ya WhatsApp, mimi nitakwenda kuwasiliana naye, umeona, na nitamuuliza kwa nini mtoto wako ananyanyasika kiasi hiki na wewe upo, umeona eh? Sasa kama kuna uwezekano nipe namba ya baba yako ya WhatsApp ambayo unaitumia hiyo. Hiyo namba ya kawaida ndo namba yake ya WhatsApp hiyo hiyo. Ah, sawa, wewe iandike tu hapa. Umeona, iandike hapa. Nijaribu kumpigia WhatsApp kama ipo online. Sawa eh? Tumshirikishe kwenye hili au tumsikize baba yako anasemaje. Sawa eh? Kwa hiyo ongea tu, usio na wasiwasi, usiogope kwa chochote. Andika tu hapo namba. Jamani, tunakwenda kupigia simu baba yake, tumpe hii taarifa. Sasa tumsikize na baba yake anajibu nini. Sawa eh? Aha. Baba yako anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Hasani.
Hasani. Ah, sawa. Tuchekia kwa WhatsApp. Kwa bahati mzuri ipo online hapa. Kwa tumsikilize anasemaje. Simu yake inaita. Naomba ukae kimya nitakapokuwa nazungumza naye, sawa eh?
Sawa.
Halo?
Halo.
Habari ya leo?
Halo.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bali.
Ay, salama kabisa. Bila shaka naongea na Hassan.
Ndio mimi sikuelewi, maana nakuona na sita sita.
Ah, mtandao nahisi mtandao. Nasema na kuna changamoto kidogo imetokea hapa. Mimi ni Mabuti na hapa tunavyozungumza kuna shida kidogo imetokea. Kuna binti yako anaitwa Mimi naitwa Mabuti.
Wewe ni nani umesema? Mabuti wa wapi?
Mabuti, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Segerea. Ehe, sasa mzee wangu mimi na kipindi changu ambacho nakuwa nasaidia watu na sapoti watu kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini samahani, naomba unipe muda wako kama dakika 10 hivi unisikilize.
Niko busy dakika 10, kuna nini kwani?
Ah, ni kawaida tu, wala sio kitu ambacho kitakufanya upate pressure wala nini, ila nilikuwa naomba unisikilize. Kuna binti yako anaitwa Nairat.
Amefanya nini huyo binti?
Ah, binti yako amenitafuta mimi, namba yangu alichukua YouTube, katika chaneli yangu ya Mabuti TV akanitafuta na nimekutana naye hapa. Kuna shida kidogo amenielezea ambayo anapitia nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Anasema yeye anaishi na mama wa kambo, anaishi na mama wa kambo, lakini changamoto ambazo yeye anazipitia ni kwamba ananyanyasika sana na yule mama, anamnyanyasa, kula yake ya shida, lala yake ya shida, anampiga, anamtukana, umeona. Lakini hii shida hii anasema haijaanza leo wala jana, anasema toka mwaka jana, na chanzo cha kumfanya yeye kufeli darasa la saba ilikuwa ni sababu ya stress na mawazo ambayo alikuwa anayapitia kutoka kwa mama yake wa kambo na yale manyanyaso ndio aliyomfanya yeye kufeli. Alijaribu kukushirikisha wewe, lakini wewe majibu uliyompa yakawa sio majibu ambayo yeye alitarajia, yaani kwamba kuna namna fulani hivi haumpi ushirikiano huyo mtoto.
Hiki kitu mbona ni kigeni sana. Yuko wapi huyo binti?
Binti yupo na hivi tunavyozungumza yupo anakusikiliza. Umeona? Sasa kama kigeni, na yeye amesema kwamba alikuwa anakushirikisha, lakini majibu ulikuwa unampa ni majibu ambayo yeye alikuwa yamridhishi na yampe matumaini yoyote. Umeona eh? Na
Hapana, huyo ni muongo. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Kila kitu kinachomhusu binti yangu huwa nahusika nacho. Hajawahi kukosa kitu, anaishi vizuri na kila kitu najitahidi nimpatie kwa wakati.
Sasa kwa maana hiyo tu,
Kila kitu ni kwa wakati. Sasa sijui shida imetokea wapi.
kwa hiyo kwa maana hiyo itakuwa
Yuko wapi kwanza? Naomba niongee naye hapa.
Yeye yupo, lakini naomba kwanza tuongee kidogo ili nimkabidhi simu uongee naye, anakusikia unachokizungumza. Sawa eh? Na ili swala la kusema kwamba yeye mama yake hamjui, hajawahi kumwona na akikushirikisha wewe kutaka kumwona mama yake, unamwambia kesho, kesho kutwa, limekaa kaaje?
Ni kweli, lakini nilimwepusha na baadhi ya vitu. Anavyokuwa anang'ang'ania hayo mambo, nilishamwelekeza kwamba nitarekebisha hilo, na nimemwambia kwamba nitampeleka tu, mbona hilo halina shida, ni mama yake. Na nashangaa kujua kwamba anachokisema kwamba mimi namtendea mabaya, wakati anapata sijui mashida huko, sijui kila kitu mimi nafanya vizuri na kwa wakati.
Sawa.
Hizo tabia amezianza lini?
Sawa mzee wangu, lakini tambua kwamba huyu alipo hapa umri aliofikia ni umri ambao wa kujitambua. Kama kamaliza darasa la saba basi ni mkubwa. Kwa pengine anachokizungumza kina ukweli ndani yake. Hebu jaribu kuzungumza na binti yako kwa undani zaidi, pengine anashindwa kukuambia vingi kulingana labda na kuogopa kama baba yake mzazi. Umeona eh? Sasa wewe unarudi lini huko?
Itakuwa niwe nimeshaingia, nimekwama tu, maana mimi nipo Kongo, nimekwama tu mpakani, lakini si muda nitarudi.
Ah, mm,
Kwa hiyo nikirudi, nadhani hilo jambo sio la kupata shida, sio la kupata shida. Naomba mpe huyo binti niongee naye.
Huyu hapa anakusikia hapa. Nairat, ongea na baba anakusikia.
Halo baba.
Naira,
Abe.
unaharibu, unaharibu, unakwenda kunizalilisha.
Hapana baba.
Maana yake nini sasa unachokifanya? Unakwenda kunidhalilisha mimi hapo. Maana unavyovifanya hivyo vitu ni mitandaoni. Eh? Kitu gani ambacho unakosa? Kama ni mama yako nilishakwambia nitakupeleka nikirudi. Sasa tatizo liko wapi mpaka umeamua kwenda huko?
Hapana baba, nilijaribu kukuambia mateso ninayopitia lakini hukuweza kunisikiliza.
Sasa sio huko, ungenisubiri basi mimi mwenyewe. Au ni kina nani sasa unaofanya nao hivyo vitu?
Nilipoona unisikilizi, niliamua kwenda kuangalia channel ya Mabuti TV. Ndio nikachukua namba zake na kumpigia kumwomba aje anisikilize shida yangu.
TV tena. Shida ipi? Na mimi ndio baba yako. Shida gani ulikuwa unaitafuta huko?
Baba
Hebu nivumilie. Naomba mrudishie simu hiyo kijana.
Faza.
Naomba hilo jambo ninakuja kulirekebisha wiki ijayo.
Sawa, nimekuelewa, lakini nahitaji, nilikuwa naomba ruksa yako niende nikazungumze na mama yake, nimsikilize na yeye anasemaje, alafu kisha na mimi nitakupa mrejesho ili siku hiyo kama utakuwa na nafasi wewe ukirudi nitakuja ili tuweze kuzungumza zaidi na tujue tunamsaidiaje binti yako.
Mama gani huyo ambaye anakaa naye hapo nyumbani?
Mama yake huyu wa kambo, nikazungumza naye nijue.
Fanya, nataka kuona hicho kitu nithibitishe kama ni kweli.
Ah, sawa.
Nakuja kuthibitisha hicho kitu kama ni kweli.
Sawa.
Nahitaji unitumie hata mimi hivyo vitu.
Ah, sawa, nitazungumza naye alafu majibu atakayonipa mimi nitakuletea mrejesho.
Lakini mke wangu hana hizo tabia. Huyo binti ataweza kaa ni muovu. Hem, nenda kathibitisha na wewe. Maana hao watoto wanavyokuwa huenda sasa wanakuwa vibaya.
Sawa. Hapana, huyu anajitambua na akili zake timamu. Sawa. Sawa Faza, mimi nimekuelewa, baki na siku njema. Amekata simu. Umesikia Nairati? Pole sana, sawa eh?
Asante.
Usilie, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Naamini mama wa kambo wapo wenye tabia kama hizo, umeona eh? Na inawezekana kweli kuna hilo jambo lina kweli ndani yake, lakini mimi nakuomba kitu kimoja, kaza moyo sawa. Mwenyezi Mungu akuongoze kwenye hili. Mimi acha niondoke kutokana na baba yako ameshanipa go ahead ya kwenda kuzungumza na mama yako, sawa eh? Nitakuja nyumbani kwenu, nitazungumza na mama yako, nitajua jinsi gani ya kukusaidia, sawa.
Sawa, nimekuelewa na nitashukuru sana.
Haya, pole.
Asante.
Umekula?
Ndio, nimekula.
Umekula eh? Ah, sawa basi usiogope. Kuanzia leo mpaka siku nitakayokuja, kama kutakuwa na changamoto yoyote utanipigia simu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kweli eh?
Haya, bye.
Ah, nipe hii mic. Nadhani watazamaji mmesikia. Mimi naondoka, lakini pia bado sakata la huyu binti nitalisimamia mwanzo mpaka mwisho na tutaona hatima yake imekuwa kuwaje. Wapo wamama kama hao ambao wanawatesa watoto ambao sio wa kwao, lakini mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Huyu ni binti, huwezi kujua kesho na kesho kutwa pengine atakusaidia. Sio vizuri eh? Hili jambo bado sijajua ukweli wa, yani sijajua ukweli wa hili jambo. Kwa hiyo nitaendelea kupambana nalo mwanzo mpaka mwisho, nijue lina ukweli gani na tunamsaidiaje binti. Asanteni sana kameramani, zima kamera tuondoke zetu bwana. Haya bibi, sawa. Ah, nenda nyumbani. Ah.